Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo nataka nikufundishe kitu kitakachokusaidia hapa duniani. Na leo tunaenda kuangalia ishara 20 kwamba wewe ni nabii. Na ukishajua ishara hizi, ina maana pia ya kutambua ni mambo gani ufanye hapa duniani. Soma kitabu cha Hesabu 12:6, anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto, lakini pia nitajifunua kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitanena naye wazi wazi. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu huzungumza na wewe mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi, unapowajia watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Sasa leo nataka nikufundishe, unapoona ishara hizi, jua basi wewe ni nabii, ila hujajua. Kuna watu wengi leo ni manabii wakubwa, lakini hawajajua. Ukisoma Yeremia 1:5 anakuambia kabla ya kukuumba na alikujua kabla ya kukuumba, na alikutakasa nikakufanya nabii wa kimataifa. Kuna wengi ni manabii, kuna watu wengi ni watumishi, lakini hawajui. Ishara hizi zitakujulisha kwamba wewe ni nabii na unatakiwa uanze kufanya kazi juu ya hili jambo. Cha kwanza utakachokiona, Mungu atajionyesha kwako au ataonesha mambo mengi kwako. Ukisoma Amos 3:7 utaweza kugundua Mungu ataanza kukuonesha mambo mengi kwako. God will reveal things to you. Kuna vitu utaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho ambavyo utaanza kujiuliza, oh, what is this? Kwa nini hii? Kwa nini hii? Lakini kitu cha pili, utakuwa unapata uthibitisho kutoka kwa manabii wengine. You receive constant confirmation from other prophets. Amos 4:17. Watu watakuthibitisha, watumishi watakuwa wanakuambia wewe ni nabii, wewe ni nabii, wewe ni nabii. Lakini kitu cha tatu, utakuwa unawapenda sana manabii na unapenda unabii sana. Wakorinto wa kwanza 14:32. Utakuwa unapenda sana. You will love prophetics and prophets. Utajikuta you are so drived, yani unavutiwa na wale. Lakini kitu cha nne, wewe siku zote dhambi na kukataliwa vinakusumbua sana. Uonevu na dhambi, or sins and operations or oppressions troubles you. Lakini kitu cha tano, kila wakati utakuwa unapata vithibitisho. Deja vu. Deja vu ni constant receiving recognition. Unatambulika. Kwa hiyo Mungu atakutambulisha. Lakini kitu cha sita, unapenda kuwa peke yako. You love to be alone. Ukijikuta unapenda isolation, hutaki kuhusika na watu, unahitaji kuwa na muda wa utulivu, unahitaji kuwa na muda wa peke yako. You love to be isolated or to be alone. Hii ukipenda kuwa peke yako peke yako, hiyo ni ishara ya roho ya kinabii. Saba, kila wakati unahisi kama umetengwa. You always feel isolated. Wafalme wa kwanza 17. Soma pale utapata maelekezo zaidi. Lakini nane, wewe ni mwota ndoto sana. Ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 kama nilivyokuelekeza kwamba Mungu anasema akiwepo nabii mimi nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Kwa hiyo unapenda sana, unashangaa, unaota sana, lakini pia unaona maono. Lakini tisa, you are intercessor. Unapenda sana kuwaombea watu au kuact as a mid man. Unapenda kuwa ni mwombeaji, yani kwamba kuwaombea watu, kuwabariki watu, kuwa tayari kusimama katikati kwa ajili ya kuwa connect watu na Mungu. Ina maana unakuta wewe ni intercessor au mwombezi wa watu. Soma Ezekiel 22:13. Lakini 10, siku zote unaumia pale unaposhangaa vitu vimetokea wewe bila kujua. Unahitaji wewe una taarifa, unahitaji vitu vingi vitokee una taarifa. Sasa you get hurt when things happen without your knowledge.
Lakini 11, unakuwa na neno la maarifa. Ni mwepesi sana kutambua mawazo ya watu, ni mwepesi sana kupata taarifa ambazo zimejificha, ni mwepesi sana kutambua kile ambacho wengine hawajui. Kwa hiyo unakuwa na the word of knowledge. Lakini 12, you are a man or a woman of faith. Roman 12:6, Warumi 12:6. Wewe ni mtu mwanamke au mwanaume wa imani. Una imani kwamba kuna vitu vitatokea, una imani kwa kila kitu unachokifanya, unakuwa na uhakika, kwa sababu Waibrania 11:1 inasema imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ukiwa ni nabii unahitaji kutembea na imani. Kwa hiyo watu wenye imani kubwa, ina maana ni manabii wanaoweza kusimamia vitu, kuviamini vitu na wakaona vikitokea. Lakini 13, unaamini katika miujiza. You believe in miracles. Ni mtu ambaye unaamini sana katika miujiza. Chochote kile kinachotokea unahisi kuna nyuma yake kuna nguvu, au nyuma yake kuna roho isiyoonekana ambayo inaweza kufanya jambo litokee. Kwa hiyo huamini katika vitu ambavyo viko dhahiri, unaamini katika miujiza, ishara, maajabu. Unaamini kwamba chochote kinachotokea hapa duniani kinaweza kitokee kwa miujiza, au kinaweza kuwa muujiza, au unaweza kutokewa miujiza kwenye maisha. Lakini 14, siku zote unashangaa ni mwepesi sana kuwa ulikuwa jasiri, mara unaanza kuwa na hofu. Yaani mwepesi sana kutobaki kwenye msingi. Hebu tunaangalia Elia alikuwa ni nabii, lakini alikuwa ni mtu ambaye siku zote anaweza kuogopa mara moja moja. Hii inakuwa ni ishara ya wazi kwamba wewe bado ni mwanadamu na bado unamhitaji Mungu zaidi ili uweze kuwa imara. Sasa tunaona hicho kwa Yohana, tunaona hicho pia kwa Elia, lakini pia tunaona hicho kwa Musa, tunaona hicho pia kwa Isaya, tunaona hicho pia kwa Jeremiah. Yaani watu ambao unakuta ni mwepesi sana kuwa na hofu na mashaka mara moja moja. Alikuwa jasiri lakini ghafla kaoga kanaweza kampate. Lakini 15, siku zote kwamba kila unachokibashiri kinakuja kutokea. Kuna vitu vingi unabashiri, kuna vitu vingi unatabiri, kuna vitu vingi unaweza useme tu, lakini unashangaa kinakuja kutokea. Kama ulivyosema, you predict or your prediction comes to pass. Lakini 16, you always pushed to talk. Kila wakati unahitaji uongee jambo linapotokea au jambo hujalielewa au jambo linakukonga moyo. Yani huwezi ukakaa kimya, huwezi ukakalisha neno ndani. Unahitaji uzungumze, unahitaji useme wazi bila hofu, bila mashaka, wala kuangalia jicho la mtu. Lakini 17, you prove things with power. Unahitaji uthibitishe vitu na nguvu. Sasa hapo ndo unahitaji nguvu ya Mungu uweze kuthibitisha kitu. Unahitaji nguvu fulani ili uthibitishe kitu, kuona kabisa hichi kitu kwa kutumia nguvu. Lakini 18, you delight in God's burden. Unabeba mzigo wa Mungu. Unahitaji uhubiri habari njema za Mungu. Unahitaji waonye watu, unahitaji waelekeze watu kulingana na mapenzi ya Mungu tu. Kwa hiyo unakuta umebeba ule mzigo wa Mungu kusimama kwa ajili ya kuwakomboa watu kwa niaba ya Yesu au kwa niaba ya Mungu. Lakini pia kitu 19, una upendo na wewe ni strict, yani hautaki kitu kwenda nje au kushoto au kulia. Unahitaji uwe direct, unapenda kuwa direct kwenye mambo yako unayoyazungumza, mambo yako unayoyafanya, na ni mtu ambaye hupepesi macho. Nyeupe ni nyeupe, sio nyeusi ni nyeupe, sio mchanganyiko. You want to be strict na siku zote una upendo. Lakini mwisho kabisa unaupenda uwepo wa Mungu. You love God presence. Unahitaji kila wakati uzungukwe na neema ya Mungu. Utahitaji kuomba kila wakati, kufunga kila wakati, kusoma neno kila wakati. Yaani muda wowote au saa yoyote au dakika yoyote unayojiona kama haupo kwenye uwepo wa Mungu, au hausomi neno, hauombi, haufungi au hauishi maisha matakatifu, unahisi kama ni mizigo, ni kama ni tatizo Kwa hiyo unakuwa unahitaji maisha hayo. Kwa ukiona ishara hizo, basi jua Mungu amekuita kuwa nabii, ila hujajua. Unachohitaji ni kukaa kwenye maombi, unachohitaji ni kupiga magoti, kuomba, kuishi maisha masafi, kufunga na kuwa tayari kusoma neno na kumuuliza Mungu amekuita kufanya nini, na Mungu atakudhihirishia. Kuna picha utaanza kuziona, kuna ndoto utaanza kuota, kuna mambo mengi yataanza kutokea kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho, ambayo hayo hayo yatakupeleka uweze kujua kila ambacho Mungu amekuitia. Kumbuka hapa duniani hukuumbika kuwa kiumbe cha kawaida. Jua tangu ukiwa tumboni Mungu alikuita akakuchagua na amekufanya nabii wa mataifa. Usije ukapoteza hiyo fursa. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kupitia wewe. Chochote kile ambacho kinakuchanganya, kinakutesa au kinakufunga, usiache kututafuta, tutakuelekeza. Tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia tutaweza kukuongoza ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Kumbuka, unapoishi duniani bila kutimiza mapenzi ya Mungu ni kama safari ya kipofu njia panda. Ina maana huwezi ukafika. Ni kama vile kipofu anamwongoza kipofu, ina maana utatumbukia shimoni. Leo unaweza kurudi kwenye misingi na kuwa tayari kumpenda Yesu Kristo na yeye kukusaidia. In Jesus' name, we love you. God bless you. Thank you for watching.